Kama mngejua Malima alichokifanya, nahisi msingekuwa mnachezea simu hapo.
Kitu gani tena?
Hivi unajua kaenda kuuza vidole huko sijui wapi huko, kadanganywa sijui na nani, kauza nyumba. Kaenda kuuza vidole huko.
Kauza nyumba, kauza nyumba gani? Ile ya kule Vingunguti?
Sasa kumbe angeuza nyumba gani? Yaani mimi kaniuzi.
Makubwa.
Kwa hiyo mimi mfano nilikuwa nasikia huko mtaani ni kweli au?
Kwa
Sasa unashangaa nini? Kumbe ushasikia. Alafu unataka kuja unakuja kuniuliza ni kweli au?
Ah, mimi sijajua mtu kuuza vidole hivi mtu anakisa kweli timamu kweli mpaka uze vidole kweli.
Ndio ushangae kakako akili zipo kweli.
Hivi kakangu naye yukoje ule?
hebu subiri kwanza. Kauza nyumba, kauza shilingi ngapi ile nyumba kule?
Milioni 15.
Na vidole kaenda kuuza shilingi ngapi?
Mimi najua. Yeye mwenyewe ndo anajua sijui milioni 20, sijui milioni 50, sielewi.
Lakini mimi naona ni sawa tu. Haina shida yoyote, hajakosea. Kama mtu kajitolea kuuza vidole vyake kwa nini?
We, kwenye familia yetu kwa pia ukilema tutalilisha. Uze vidole vipi?
Ha? Wewe una akili.
Wewe ni kikakangu mimi au upate ulemavu kisa hela, hela zina mwisho.
Sasa ulemavu wa kwako wa kwake? Eh? Ulemavu na hela bora nini?
Kwa hiyo wewe na ungeenda kukata ile vya kwako.
Kwa hiyo wewe mfano una akili.
Yaani ikitokea nafasi, mbona nakutoa vidole? Kwa milioni 900. Natoa shogangu, natoa bila shida.
Unaenda kutoa.
Ah, mimi nakwambia mimi namkataa blaza.
Kweli hii nyumba
Hawezi akatulia sisi vidole.
Unamkataa kaja na mihela yake timu timu.
Unajua sasa umesikia hata kwa na hela usipata ulemavu kaka yetu mzalisha kwenye familia.
mnaweza hata mkazaliwa wengi, mnaweza mkazaliwa wengi lakini wengine msiwe na akili.
Unajua zile.
Kama wewe na huyo kakako. Yaani wewe kumsupport ndugu yako akate vidole vyake.
Kwenye hela ndugu yangu. Kwani vidole kitu gani jamani? Mimi hata angeniambia nitoe hichi kidude hichi. Chui. Ningetoa. Kidole tu jamani, kidole. Ha? Nisitoe kidole kimoja.
Hawa wana njama wanapendana hawa.
Ah, natoa mwenzangu. Tena watu kama wapo, naomba tu waje hata huko.
Hawa mimi nawajua sana huyu mtu.
Natoa bila shida kwa hela. Ninapopenda hela mimi kuliko kitu chochote duniani. Ah, natoa ndugu yangu. Natoa bila shida.
Msiba umeingia nyumbani kwetu. Yaani msiba umeingia nyumbani kwetu.
Natoa.
Maana ulijua wewe angalau ungewaka ninavyokujua wewe ungewaka kumwakia kaka. Tena wewe ndio kwanza kumsupport.
Ah, kama mwenzangu. Mwache tu kakangu. Tena akija hapa na mila yake. Hey, nataka mumtolee macho.
Lakini mimi nakwambia mimi
Mimi
Na nataka mumtolee macho akija hapa na mila yake.
wala hata siko huko kwenye kutoa vidole vyake, ni mwili wake uana, atoe vidole,
Si mnamkataa?
huwa anapenda sana pesa na hela, au sister anapenda sana hela.
atoe mikono. Nyamaza kwanza. Akitoa vidole mikono yeye tu. Ila mimi ninachowaza mimi, kwa nini auze nyumba ikiwa hajatushirikisha sisi? Mimi na share yangu pale. Yaani mimi sijaumia huko kote kukata vidole, kukata nini. Yaani mimi kinachoniumiza mimi ni ile mirathi. Yaani ni zile mali. Kwa sababu nina haki yangu mimi pale. Kwa nini auze bila kunishirikisha? Yaani mimi ndio kinachoniuma sana. Kwa sababu hivi nyie kwanza mnajua maana urithi ni?
Sasa nikwambie sister, nyumba ziko nyingi. Ile nyumba Vingunguti kule sikutoe roho. Kwa mfano kaenda kuna nili wapi kusijui kutoa vidole vyake. Akikuja hapa na milioni 99 anapata nyumba ngapi mjini hapa? Eh? Nyumba zenyewe za ulisi. Roho zinawatoka tafikia kitu gani jamani? Eh? Hebu mbona kweli na roho za kizungu jamani? Kitu gani?
Hey.
Vitu vidogo kama hivyo mnavimind. Ah, jamani. Mwacheni kakaangu jamani.
Hey. Yaani mali yangu mimi. Eti oh, kaenda kukata vidole. Mimi ya kwangu nataka. Yaani mpigie simu kakako, mpigie ndugu yako, mwambie hela yangu mimi nataka. Aje na mamilioni hayo ni ya kwake. Ila unaoachiwa na babangu mimi naitaka.
Ile sio mali yako. Cha kwako umetafuta mwenyewe kwa jasho lako. Ile mali sio ya kwako. Ile mali ni ya baba yako. Ndio baba yetu sote. Kwa hiyo usiseme kwamba eti mali ya kwako. Mali ya kwako ni umetafuta mwenyewe kwa jasho lako. Usijiongope hapa kwamba eti mali ya kwako. Jamani, mali ya urithi ni ya mtu kweli? Mali ya urithi ni ya mtu mwenyewe aliyokufa. Tafuta cha kwako ndio useme ni ya kwako. Ile mali ni ya kwetu sote. Kila mtu ana haki ya kufanya chochote anachojisikia kukifanya. Hata mwenyewe pasa nikiamua nauza hii nyumba, naweza nikauza hii nyumba nikaenda zangu wapi huko.
Wewe tena uishie hapo hapo.
Wewe angalia wewe.
Wewe ushamsupport mwenzako yule. Kwa hiyo ile nyumba ya kule ni ya kwako wewe na ndugu yako. Hii hapa ni ya mimi na mdogo wangu.
Mnajiongopea sana nyinyi. Ngoja kakaangu aje na hiyo mibunda ya hela. Aje hapa alafu nione mnavyoongea ongea hiyo midomo yenu.
Mimi haka sitashobokea hizo hela zake.
Mimi nawangoja.
Mimi hapa ndio sasa sikiliza. Wewe si umechaguana wewe na ndugu yako eh?
Usi sana wewe. Unapenda sana hela sana.
Mmechaguana, kwa hiyo nyumba yenu ni ile. Akija na mamilioni ni ya kwenu.
Naona mnanichanganya.
Sisi tutabaki kwenye hiki kijumba chetu basi.
Mimi nakwambia nyumba mimi na dada yangu, alafu nyinyi mtajua wenyewe nyumba na Vingunguti.
Ya kwao si
Eh.
Jiongopeni.
washauza.
Mnajiongopea sana nyinyi.
Tutapambana, mimi nakwambia tutapambana na hali. Sisi tunaishi hapa na dada yangu tuna enjoy. Sasa dada yako kumsubiri kaka yako acha vidole ndo mtaishi naye.
Hivi nyinyi mnahisi kakaangu alichokifanya ni aje amekosea? Kakaangu kajiongeza. Yaani ukisikia wanaume ndo ule. Nashangaa wewe unashindwa kujiongeza kama alivyojiongeza mwenzako. Eh? Mnataka kuishi maisha kama mpaka lini? Eh? Yaani tupo kama tuko mwana lumango bwana.
Hebu mwacheni kakaangu. Hivi mnavyofikiri yule kakaangu sasa hivi ndo anaingia humu ndani. Kashika kitita cha hela. Eh? Hizo sura zenu mtaziweka wapi? Eh? Mtaziweka wapi? Tena ninamwombea kwa Mungu kakaangu afike mjini mapema sana. Sijui mnanielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa. Lakini kwa akili zako ndogo, yaani unawaza mambo makubwa ambayo huwezi kuyapata hata siku moja.
Wewe tena unaniambia mimi kwa akili zangu ndogo. Yaani nyinyi mtapata aibu mnajua nyinyi. Yaani nakwambia kwanza akija chakula naambia tukanunue gari. Tukatari tu enjoy, nakwambia tutanunua nyumba kuliko hata hizo leo alizoachia baba yetu. Wow kakaangu, mbona ma surprise kama haya? Mimi nitanipigia simu nikufuata hata airport jamani. Kwanza pole, pole. Pole kakaangu. Lakini yaani pole kwa maumivu.
Asante dada.
Najua tu atapona haya. Yatapona jamani. Hii jamani sehemu moja mnaniliu jamani, eh? Kaka pole kakaangu.
Oh my God.
Pole sana. Yaani huo ndo wanaume. Yaani ukisikia wanaume ndo huu. Pole. Ah, bwana sister bwana muache bwana muache. Mzako bwana nini?
Mwacheni achafue meza hapa kwa ajili ya ujinga wake.
Mimi nitafuta tu kaka.
Hakuna.
Dada, maumivu ninayosikia ni makubwa. Yaani yanahitaji moyo fulani hivi wa ujasiri.
Pole.
Haya sio maisha. Ni maisha ambayo hata shetani hawezi kuvumilia. Hitaji moyo.
Sasa wewe imekuwaje umeuza nyumba ukaenda kukatwa vidole?
Anduza nifungue. Anduza nifungue.
Pole pole. Nenda najua baada ya dakika 2 tu maumivu haya utayasikia tena.
Nasikia joto, nasikia joto.
Yaani pole kakaangu, pole, lakini huo ndo wanaume. Yaani umeonyesha kwamba nina kakaangu jasiri.
Kwa vidole vyote vimekatwa.
Ndio dada.
Vya miguu yote.
Niliamua nikate vyote ili nipate hela nyingi zaidi kwa sababu waliniambia kwamba yaani ukikata mguu mmoja milioni 92. Ukikata mguu mwingine tena milioni 92.
Kumbe uko mtamu, yaani umekuja mtamu kaka.
Hivi wewe kumbe kweli una roho ya kimbwa eh?
Pole.
Yaani mwenzako katikata vidole huyu kaka mtamu, kaka mtamu.
Kaka vidole vina nini mbele ya pesa dada Jackie?
Huoni hata maumivu yake?
Mbona kuona mambo ya kizamani? Ah.
Mbona unapenda sana hela sana wewe?
Pole. Wewe bila hela unge unaniliwa bwana nawe.
Lakini
Unapenda sana hela.
Pole.
naombeni mnisamehe.
Ah, sisi mimi mwenzako mimi nishakusamehe kabisa. Yaani kaka mimi sasa tulifurahi.
Lakini kaka sema kuwa umekosea, umekosea sana kakaangu.
Asante.
Ni hivi umewezesha familia kakaangu.
Yote ni maisha ya mdogo wangu. Ndio maana nikasema kwanza kabisa naombeni mnisamehe kwa sababu mimi nilikuwa katika harakati za kutafuta. Na ndio maana nilivyosikia kwamba katika nchi ya wenzetu huko kuna pesa ambayo inapatikana kwa mtu tu kutoa kiungo chake. Sasa nikasema ya nini kwenda kupambana na viungo vya watu wengine na kati vya kwangu mwenyewe navyo. Nikatumia ujasiri ambao nikasema ngoja nikachukue na mimi hiyo pesa kutokana na maisha yetu jinsi yalivyo.
Ndio.
Sababu maisha yenyewe kama mnaona vijumba vyenyewe tumeachiwa vya urithi.
Unaye mjinga na kusapoti wazimu.
Sema hivyo dada yangu. Mimi nilikwenda huko kwa ajili ya kwenda kutafuta pesa tu. Na ndio maana nikaomba radhi kwa yote yaliyojitokeza. Nisamehe sana dada. Najua sijawapa taarifa yoyote, si ndio?
Ndio. Lakini haina shida, yote usijali. Tumekusamehe wote. Tumekusamehe.
Kwa hiyo umetumia dawa gani?
Unajua unapofanya ile zoezi kule, kuna hospitali maalum ambayo wanakupeleka kwa ajili ya kuweza kufanyia huduma. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimepata huduma, lakini
Nini sasa?
Pole pole.
Mbona unalia sasa kaka? Kaka vipi?
Kaka pole jamani.
Oa kaka, kaka.
Malima. Kwani unaumia?
Ningekuwa naumia,
Sasa nini?
Tatizo nini blaza?
lakini sasa maumivu haya siyaoni. Haya maumivu mimi siyaoni.
Uoni vipi?
Sasa ameenda wapi? Sasa una maumivu gani jamani kaka eh?
Sasa kama huoni maumivu inakuwaje?
Maumivu nayaona jamani, naona kama msiba umerudi mara mbili.
Jamani. Msiba
Msiba gani?
Mara mbili tena msiba yupi tena?
gani tena jamani? Nani kwani kafa? Mbona sasa tuna taarifa wote kama kuna ndugu yetu kafa? Eti dada una taarifa ya msiba wote?
Hamna.
Sasa kumbe shida iko wapi jamani?
Wewe. Msiba huo unatokea wapi?
Eh?
Dada,
Kitu gani?
Nini?
naomba mnisamehe kwa hili jamani, kwa sababu nimerudi hata mia sina jamani, nimekapeliwa
Eh? Ah, kaka uongo kaka sasa.
Hey! Mama wa magari upo?
Sasa kaka hapo.
Dada wa magari unaelewa? Hey.
Unasema una hata shilingi ngapi?
Sasa wewe.
hata mia sina mimi Anduza.
Ah, kaka.
Na ile nyumba ya Vingunguti nayo una?
Hey.
Eh?
Hata kuwepo nayo vipi bwana, na usijitoe akili. Silisema mimi hapa kasema nitanunua gari, nitatembelea gari, tusiwe kama Msanga. Haya, hauyu kama Msanga, unakuwa kama umetoka kijijini Lushoto. Hey, nyumba, magari akija hapa tunanunua magari. Haya, kaleta msiba mwingine wa vidole, hana vidole. Na nyumba hana pia. Hey. Hey, mama wa magari aongea. Hey.
Nyumba ya Vingunguti mimi hapa naiulizia ipo?
Dada, Sina nini? Nyumba niliuza kwa sababu ya kupata nauli.
Ilikuwa lichizi jamani, nyie lichizi.
Yaani mimi nataka.
Sasa ngoja kwanza, subiri. Kwanza nyumba Vingunguti umeuza kwa idhini ya nani? Nataka kujua hiyo nyumba umeiuza uza vipi? Kwa sababu umeuza nyumba sisi hatujui chochote. Eh? Mimi bwana nataka mimi hapa mimi sielewi. Ah ah, hapana kwa kweli.
Wewe tena. Uelewi.
Dada, mimi naombeni mnisamehe.
Hapana jamani.
Hizo ndo hela ulikuja nazo blaza
Naomba nishike mguu nikunje, dada,
Watu
wangu.
nikunje mguu.
Blaza wangu ndio hivyo umefanya kitu makosa makubwa.
eti nikunje mguu, nani akukunja mguu? Hey, jikunje mwenyewe mbwa wewe.
Ila haya maisha tujifunze. Vitu vingine sio vya kufanya. Pole.
Tujifunze kitu gani? Hapa kwa cha kujifunza.
Ni kweli dada.
Huyu mbwa humu ndani anaondoka.
Atusa.
Wewe unatoka humu ndani tena sasa hivi kama nataka kujaingia giza.
Sasa natokaje na kati kaumia?
Anatoka vipi? Alipokuja ndo anapotoka hivi. Kwani wewe alikujaje? Sikaja na miguu yake, atatoka hivi na vitu vyake.
Ila kwanza mimi kanitibua huyu. Mimi alichoniharibia tu kuuza ile nyumba.
Baba, baba subiri.
Mimi angekuja kukata vidole vyake sawa.
Naomba mnisamehe Atusa.
Subiri.
Sina sehemu ya kwenda mimi. Nitaenda wapi?
Wewe utajua mwenyewe. Uliko ulipotoka alipokuchukulia hivyo vidole utaenda huko huko. Ondoka. Toka. Wewe ndio nisaidie kumuinua. Nisaidie kumuinua. Toka bwana bwana, toka bwana. Ah!
Hivi nyie wawili.
Blaza samahani kwa blaza uende tu blaza wangu.
Sio samani, sio yaani wewe unatoka kibabe. Hamna cha kumletea mapozi hapa.
Hadi wewe.
Ondoka, toka.
Hadi wewe una huruma na ndugu yako.
Lakini jamani, mimi si ndugu yenu lakini.
Mimi sina ndugu mpumbavu kiasi hicho bwana wewe.
Mimi kaniuma na vile vile kauza huyu nyumba Vingunguti, kauza nyumba.
Unaingizaje mjini? Umetoa vidole.
Sisi tutakaa wapi?
Nyie mmekazana vingunguti vingunguti. Huyu si ndugu yetu, nyumba na huyu bora nini?
Si ndio hapo dada yangu.
Oya, oya, oya.
Hii tamaa zake mwenyewe.
Wewe mshike, mshike.
Ndo tumtoe bwana.
Jamani, nisikilizeni Antusa, mimi ni kaka yako lakini.
Tumtoe bwana.
Sina kaka mpumbavu kama wewe. Toka bwana.
Antusa.
Wewe inua.
Sasa taratibu mnamuinua muinue taratibu,
Inua. Tumtoe.
Toka.
msimuumize.
Huyu anauza nyumba ya Vingunguti. Vingunguti kauza nyumba.
Mbwa mkubwa. Hiyo nyumba unaouza ndio wewe ya kwako na umtani Hebu subiri.
Huyu alikuwa atoke. Huyu alikuwa abebwe.
Subiri kidogo.
Hebu basi subiri. Ehe. Kanyaga mimi kwenye kidonda chako.
Antusa.
Unakuwa mpumbavu mpumbavu tu.
Oh, mimi baba bwana.
Toka. Na usirudi tena humu ndani.
Basa bwana.
Hamna kurudi tena humu ndani.
Kama tamaa.
Lakini nyie mbona hamna huruma?
Huruma nini? Huruma kitu gani? Alichokifanya ni kizuri kile?
Sasa si ndugu yetu tu.
Ndio nani wewe ndo ndugu yako, kamfuate kama unaweza.
Kuna watu wana roho mbaya.
Antusa mdogo wangu, Antusa. Mableka. Mableka.
Hey, Malima. We Malima. Vipi? Ha?
Mableka.
We Malima. Malima. We. Ha. Haya. Kwa hiyo ndio unaingia au? Umeshapiga hela.
Eliki.
Malima umepiga.
Afu Eliki wewe.
Sikiliza. Malima hatukubaliana hivyo. Ulisema mara ukienda ukipiga hela kidole kimoja milioni 92. Umepiga vidole vyote. Haya, piga mahesabu makubaliano yetu. Ukienda kule ukiuza vidole vyote, vidole viwili vyangu. Hapo umepiga vidole vyote. Piga milioni 92 mara 10. Una bilioni ngapi? Una bilioni ngapi? Malima, naomba hela ya vidole viwili. Naomba hela yangu ya vidole viwili. Hizi waga ni janja janja. Sikiliza, nimekudanganya nini?
Eliki, mimi nimeenda kule rafiki yangu. Nimeenda nikakutana wauni tu wakaniambia wao wanakata vidole, wakanikata kina hawajanipa hata hela.
Malima, mimi nilikwambia, nilikuonyesha kabisa. Wewe nilikuelekeza. Ukienda nenda moja kwa moja. Wale waliojirusha picha kwenye mtandao wanamkata yule jamaa kidole. Ungeenda kuona nao hao.
Sasa mimi nawajua. Mimi nawajua sasa.
Kwani picha uone? We, mbona unanifuata?
Eliki, mimi ndugu zangu wamenifukuza ndani.
Wamekufukuza?
Kwa vile issue tayari shabuma na mimi nishakuwa katika ukoma tayari.
Utakopeshaje vidole?
Mimi nishakuwa mlemavu, sijakopesha Eliki, mimi nimedhulumiwa ndugu yangu. Sijui chochote kilichoendelea yani. Mimi nilipigwa kama nusu kaputi hivi.
Wewe kosa unalo wewe. Wewe mimi nikuelekeza nenda wafuate wale watu waliojirusha kwenye mtandao. Hao wanatoa mpunga.
Naomba unisaidie tu mimi nikakae kwako mpaka nipone.
Wewe sikiliza, sikiliza. Umejichanganya mwenyewe, wewe utakuwa umekopesha vidole.
Mimi sijakopesha Eliki.
Kwa nini ukopesha vidole vyote 10?
Nakopesha nimedhulumiwa ndugu yangu, naomba nisaidie. Mimi ndugu zangu wamenifukuza.
Ah, we hivyo hivi sitaki.
Eliki.
Asitaki. Nini asikiliza. Wewe wala hapo ndio nakupigia kelele.
Eh?
Nini na wewe? Sikiliza, una mpunga. Alafu ukakae kwangu. Umenielewa? Sikiliza, wewe badilisha formula, sasa hivi wewe ingia kitaani, anza kuombaomba. Upumbavu huo.
Ha! Eliki naona nikana.
Hivyo hivi.
Eliki.